Yes, uhali gani mwanamichezo? Karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Super Diego Nixon Bon. Yes, kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye kurasa zetu hizi kupitia yale ambayo yanahusu michezo, yale ambayo yamejiri kuhusiana na michezo ndani na nje ya nchi, kwa maana ya kitaifa na kimataifa, ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika, kwa maana ya ulimwengu mzima. Na leo naenda kukupitisha kwenye takwimu mujarab, moja kati ya takwimu bora na nyeti zinazohusu michuano ya kimataifa barani Afrika. Yes, na hii ni kuhusiana na vilabu vyenye msimu mzuri, vilabu ambavyo vimekuwa na wakati mzuri zaidi wakiwa na michezo yao ya nyumbani, kwa maana kupitia michuano ya kimataifa vilabu vilivyokuwa na wakati mzuri zaidi vikicheza kwenye dimba la nyumbani, kwa maana ya home ground. Na hapo tunaenda kupitia top 4 ya vilabu bora Afrika ambavyo vimekuwa na wakati mzuri vikiwa kwenye michuano ya kimataifa, na hii ni kuangazia michezo ambayo wameicheza wakiwa nyumbani. Na kwa kupitia tu tukiangalia nafasi ya nne inashikiliwa na klabu ya Esperance. Yes, Esperance de Tunis, klabu hii kutoka Tunisia ambayo yenyewe kupitia michezo 21 ya mwisho imeshinda michezo 15, imetoa sare michezo mitatu na kupoteza michezo miwili pekee wakiwa kwenye dimba lao la nyumbani, huku wakiwa wamefunga magoli 39, wameruhusu magoli 17, wamekusanya point 49. Performance rate yao inafikia asilimia 78. Yes, na hao ndio ambao wanaunda top 4 yetu wakiwa wameshikilia nafasi ya nne, Esperance de Tunis. Nani ameshika kwenye nafasi ya tatu? Kwenye nafasi ya tatu tunaye Wydad Casablanca. Yes, kutoka Morocco, majanti wa soka la Afrika wakiwa wameshika nafasi ya tatu kunako vilabu bora vilivyokuwa na michezo mizuri na performance nzuri wakitumikia kwenye viwanja vyao vya nyumbani, wakiwa wamecheza michezo 21 wakipata ushindi kwenye michezo 15, sare michezo mitatu na kupoteza michezo miwili, wakiwa na wastani wa kufunga magoli 51, wakiwa wamefunga magoli 51 na kuruhusu magoli 11, wakiwa wamekusanya alama 51, performance rate yao ikifikia asilimia 81. Yes, hao ni Wydad Casablanca ambao wameshika nafasi ya tatu mara baada ya Esperance de Tunis ambao wameshika nafasi ya nne. Na nafasi ya pili ni nani ameshikilia nafasi hiyo? Yes, mabibi na mabwana, nafasi ya pili inashikiliwa na Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania. Yes, Simba wakiwa na kauli yao mbiu ya kwa Mkapa hatoki mtu, wamekuwa na wakati bora zaidi wakiwa na ushiriki wa michuano ya kimataifa. Na hapa tukiangazia michezo 21 waliocheza ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, wameshinda michezo 16 wakitoa sare michezo minne na kupoteza mchezo mmoja, na huu ni dhidi ya Jwaneng Galaxy. Yes, Jwaneng Galaxy ndio ambao waliweza kutibua shughuli ya Simba Sports Club msimu uliomalizika wakiwa na wastani wa kufunga magoli 47, wamefunga magoli 47 kunako dimba la Benjamin Mkapa, huku wakiwa wameruhusu magoli 11 pekee na wamekusanya pointi 52, performance rate yao ikifikia asilimia 83. Yes, Simba Sports Club hao wakiwa wanashikilia nafasi ya pili wakiwa na wakati mzuri zaidi wakitumikia michuano ya kimataifa kunako dimba la Benjamin Mkapa, ambapo performance yao imefikia asilimia 83 kuonyesha ni kwamba walikuwa na wakati mzuri wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani, na kauli yao mbiu ya kwa Mkapa hatoki mtu ikiwa imeonyesha kuwa na matunda, kwa maana ya kwamba imekuwa Amsha morali ambayo imeweza kuwafanya Simba kushika nafasi ya pili miongoni mwa klabu nne bora barani Afrika zilizokuwa na wakati mzuri kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Nafasi ya kwanza imeshikiliwa na mabibi na mabwana ni Al Ahly kutoka nchini Misri, Al Ahly ya Egypt, National Al Ahly. Yes, ikiwa na michezo 21 na kupata ushindi katika michezo 18 na sare kwenye michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja pekee ambao mchezo huu alipoteza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Yes, na huyo ni kigogo wa soka la Afrika. National Al Ahly anatambulika kuwa mbabe wa soka la Afrika akiwa na wastani mzuri wa kushinda mechi zake za nyumbani, akiwa ana takwimu ya kufunga magoli 58 akiwa kwenye dimba lake la nyumbani, huku akiruhusu magoli 10 pekee. Amekusanya pointi 51 na performance rate yake inafikia asilimia 89. Yes, huyo ndio National Al Ahly ambaye ni kigogo wa soka la Afrika, anatokea kunako nchi ya mafarao Egypt, Misri, kaskazini kabisa mwa bara la Afrika, kaskazini mwa jangwa la Sahara. Yes, na hiyo ndiyo top 4. Hiyo ndiyo orodha ya vilabu vinne bora vyenye wakati mzuri kunako viwanja vyao vya nyumbani, ikiwa imekamilishwa na National Al Ahly akiwa kwenye nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ikishikiliwa na Simba Sports Club kutoka Tanzania, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na Wydad Casablanca kutoka Morocco, na nafasi ya nne ikikamilishwa uzuri kabisa na Esperance de Tunis kutoka Tunisia. Yes, hayo ndio ambayo nimekusogezea leo hii. Usisahau kusubscribe ukurasa wetu wa Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Nenda pale kafollow kuhakikisha kwamba unapata taarifa zinazotoka punde tu mara baada ya kwenda hewani, na hakikisha kwamba unakuwa mfuatiliaji wetu kwa yale yote ambayo yanakuwa yanahusu michezo. Yes, mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa nami Super Diego Nixon Bon. Asante sana, karibu tena wakati mwingine.